Jamani wifi. Nilikumisi ujue. Karibu nyumbani. Karibu. Yaani wifi umependeza. Yaani nyumba bila wewe hamna nyumba hapa. Wewe pia wifi. Asante, mimi ndo nikukaribishe wewe, maana hapa ni nyumbani kwangu. Hapa ni nyumbani kwako. Maana ulikuwa unataka ulisahau, sijui hata ulikuwa umeenda wapi jamani wifi yangu. Yaani nimeteseka, nimeteseka. Yaani hujui jinsi gani nilivyofurahi kukuona leo. Yaani nina furaha. Wifi, uteseke kwa nini jamani wakati kuna mawifi zako wengine? Si kuna mawifi zako wawili kabisa humu ndani. Utateseka kwa lipi jamani wakati kakako kakuletea mawifi wazuri wazuri. Wifi bwana na wewe. Au ni mawifi au matakataka? Yaani nakwambia nimeteseka. Nimemiss kula chakula chako. Mimi si unanijua tena mambo yangu. Napenda usafi. Yaani mtu anakuletea maji ya kunywa kwenye glasi, ukiangalia tu mwenyewe hivi, yani utamani kabisa kunywa hayo maji, lakini wewe unafanya kazi nzuri sana wifi yangu. Singekuwa unafanya peke yako. Sisi wenyewe hatukutambui kama ni wifi yetu. Alafu ukome kuniita mimi takataka. Mimi sio takataka. We ni takataka tu bwana. Umekuja tu kufuata mali za kakaangu hapa. Yaani unajisabia na umeolewa. Wakuolewa utakuwa wewe bwana. Mwanamke atakupika hujui. Tokea nimeingia humu ndani sijala vya kueleweka. Kusafisha tu wenyewe nyumba hamjui, nyumba chafu kama nini. Haya, mwenye nyumba yake kashakuja sasa. Tuone mtatambia wapi. Wifi, basi achana nao hawa. Njoo ukae. Yaani nilivyoingia tu humu ndani nikakuta nyumba haipo sawa kabisa. Maana nilivyokupigia simu nikakwambia kwamba nakuja na ukaniambia kwamba upo. Nimefika hapa, yani sielewi, nyumba ni chafu, kupika yenyewe hawajui kupika. Yaani nikakukumbuka kweli. Si unajua tena, mimi naamini mkono wako upo vizuri na unajua kumlea kakaangu vema. Wifi na wewe jamani, utakuwa unanijaza sasa. Hamna mbona. Haya, huyo mwenzio yuko wapi? Huyo Zai. Zai nahisi ataingia kati ya kesho kutwa. Yaani kaka yangu ni mshenzi sana. Basi tu mwanamke mzuri kama wewe anakujazia wanawake humu ndani. Yaani ananisikitisha sana, na nimemsema huyo, nimemsema nikamwambia kabisa sitaki wanawake wengine kwenye nyumba. Mimi nakutambua wewe peke yako tu wifi yangu. Huyo ndo Musa sasa. Na hapa alikuwa na mpango wa kuongeza mke wa tano. Ndo ugomvi ulikuanzia na mimi kuondoka. Huyo ndo kaka yako. Anapenda wanawake kama nini? Na wala hata sketi ya MPT. Yaani hajifunzi. Yaani nimemsema sana mpaka ameona aibu. Nikamwambia nikifumba macho na kufumbua nimuone mke wako mkubwa hapa. Alikuja nyumbani akaongea na mama. Ndio maana mimi niko hapa. Aya, ngoja nikuache uende ukapumzike. Nipumzike wapi wifi? Yaani nataka nifanye tu usafi, maana vumbi la humu ndani siku tatu hizi. Ewa, ndio maana nakupenda wifi yangu. Yaani vumbi humu ndani na huwezi amini hapa pamefanya usafi. Kuna mtu kafanya usafi hapa. Kwa kweli wanawake Musa alioleta humu ndani siwaelewi kabisa yani. We vipi? Mbona umekuja umekasirika namna hiyo? Kuna nini? Mke mkubwa kaja. Mke mkubwa karudi. We vipi? Kwani ulifikiri hatarudi au? Au ulifikiri amepewa talaka? Si lazima angerudi, mbona ni mambo ya kawaida.
Shida sio kurudi. Shida nakwambia ni amerudi, huyo wifi yake uko nje amempokea. Hivi unamuelewa huyo wifi yake? Sijui ndio na wewe wifi yako, maana mimi sio wifi yangu. Yaani ni amenidharau eti oh, sio amenidharau, ametudharau wote. Eti oh, matakataka, hawajui kufanya usafi, hawajui kupika. Eti anasema tokea amekuja humu ndani hajala chakula cha humu ndani jamani. Hivi unamuelewa? Nini? Huyu mtu mzima wavyo anasemaje? Ndio wifi yako huyo, na ulipokuwa unajipendekeza naye. Mara mama unampikia, mara mama unamsafishia. Haya, yani amekuponda kwa hatari, kasema wewe ni mchafu. Ustahili kuwa mke wa kaka yake. Upo. Yaani wapo humo sebuleni wanaongea na mke mkubwa. Yaani nakwambiaje? Yaani hatutoi mdomoni. Kweli huyu mama ana wazimu. Hajielewi kabisa tena, asije akaingia kwenye 18 zangu. Nitamnasa vibaya, nijui kama mimi ndo Mwanahamisi. Hata kama ndo ninaitaka sio kiivo jamani. He? Ananiita mimi takataka, ananiita mimi mchafu. Mwanahamisi, mimi na yeye najua tuelewani. Ila inavyoonekana Zai na mke mkubwa wameungana. Sasa basi mimi na wewe inabidi tuungane, tuwe kitu kimoja. La sivyo tutakuwa tunapigana vita na moto. Ni sawa, ila upunguze shobo na uache kigeugeu, maana wewe waga utabiriki. Kama umeamua kuwa timu Fatuma, timu Fatuma.